Mimi jina langu naitwa Hajara Asmani Tukale. Kwanza nilichukua 2007 nikapewa ofa, nikaja kupewa na hati. Hiyo viwanja nilivyopewa 2007, nilipopewa hizo viwanja nikawa nalipia. Nalipia, nalipia. Sasa wakati alikuja makamu wa rais nikataa kutoa bango. Yule nani mkurugenzi akaniambia lete hiyo bango. Ilikuwa wakati wa makamu wa rais, sasa hivi ni rais wetu mwanamama. Akachukua ile bango, mkurugenzi akaniambia tuende. Akaniandikia barua, akaniambia kila kitu tutakupa, viwanja vyako utaendelea nao, tunafanyia kazi. Mahakama imesema ni mambo ya ardhi, viwanja vyako utaendelea nao, tutafanyia kazi. Wakanikubalia kila kitu. Baada ya mwezi miwili nafuatilia, najua viwanja nimeshapewa, nimekubaliwa. Wakanipa barua, akasema tunakupa viwanja vingine porini. Kwa ile viwanja tunauza kwa milioni 20. Halmashauri walivyoniambia. Ilikuwa yuko nani ofisi ya ardhi Boni, mkurugenzi na watatu nani watatu wengine walikuwa watano, walivyoweka kikao wakasema tunauza kwa milioni 20, tumekupa viwanja vingine. Nikasema mbona mnikubalia kila kitu wakati makamu wa rais anakuja anataka kutoa bango? Ilikuwa 2018 na kitu kama hiyo. Mpaka sasa hivi wanalazimisha ile viwanja, wanataka kunipokonya ile viwanja halmashauri. Nikaenda kwa mkubwa wa wilaya ananiambia halmashauri ana matatizo. Nimeenda mpaka Dodoma, kamishna nimekabidhiwa, wameniambia halmashauri ana matatizo. Na bado wanang'ang'anizia ile viwanja. Na hiyo viwanja ilikuwa nimejenga mara 4 na hizo picha zao wamebomoa bomoa. Mara zote 4 wamebomoa. Kwa nataka kufanyia rasilimali, mimi ndio mama ndio baba nalea watoto. Mmoja yuko form chuo ameshindwa kumlipia, mmoja yuko form 4. Shauri ya viwanja, halmashauri wamerudisha nyuma sana. Ile viwanja wanasema wanataka kuuza milioni 20, wanataka kunipokonya kwa nguvu, wanashirikiana na matajiri. Taji yangu mnilete leo, juzi juzi nilienda kwa makamu, nilikuwa nataka rais pamoja na waziri wa ardhi. Taji langu leo ndio maana nimemwambia nionane na rais moja kwa moja ndio atakayenisaidia. Maanake nilienda kwa mkubwa wa wilaya hajanisaidia, kamishna ndio yeye anisaidii. Wote mkurugenzi, ofisa ardhi, wote wananilazimisha nichukue ile kiwanja ile ile ya porini ile. Hamna maji napita, gari hamna, nitajenga maendeleo siwezi kufanyia. Na mimi mwenyewe nataka nilee wale watoto hapa niendelee na hizo viwanja. Ombi langu kwa rais, mimi ile viwanja na hati nalipia mwaka zote. Hati ninazo, sheria yote ninazo, wanipa kwa sheria, kwa kila kitu. Sasa hii makosa wanasema ni halmashauri, ukienda kwa mkubwa wa wilaya halmashauri, kamishna anasema halmashauri. Kama halmashauri, naomba rais anisaidie. Maana nilipokonya hizo viwanja nalelea watoto, nataka kulelea watoto, wamebomoa mara 4, picha ninazo, kila kitu ninazo. Nanyang'anywa kwa nguvu vile viwanja. Sijui wanasema wanauza.
Ulishawahi kwenda mahakamani, mahakama ya ardhi?
Mahakamani ndio hiyo barua alinipa wakati makamu wa rais, sasa hivi ni rais wetu, alipokuja. Ndio akasema mahakama manake imesema niendelee na hizo viwanja. Wenyewe ndio waliniandika halmashauri. Tulia mama, viwanja vyako utaendelea nao, tumalize hiyo mambo. Baada ya mwezi miwili tena wananipa viwanja vingine, wananiambia tena wewe mama njoo hivyo. Katika hizo barua mbili hata ukiona utaona tofauti yake. Kile walikubali.
Mahakama iliamua nini baada ya wewe?
Wenyewe ndio walisema kama imeamua wenyewe mimi niendeleze na hiyo viwanja wamalize wenyewe wanavyosema kwenye ile barua. Ndio maana nataka nimuone rais moja kwa moja nionyeshe hizo mabarua. Baada ya mwezi mawili alivyoondoka makamu wa rais, wakati ya makamu wa rais nataka kutoa bango ndio waliniandikia hiyo barua. Wakaniambia njoo tutamaliza. Baada ya mwezi miwili tena wakaniambia tena mama, tunakupa viwanja vingine.
Kwa jina naitwa Abdul Salim Mbwana, ni mkuu wa idara ya ardhi, mipango miji na maliasili katika halmashauri ya mji Tunduma. Ni kweli mama huyu ana changamoto katika viwanja ambavyo alimilikishwa mwaka 2011. Wakati huo tukiwa bado chini ya halmashauri ya wilaya ya Mbozi. Aliweza kumilikishwa viwanja hivyo viwili, kiwanja namba 183 na 184 Kitalu A mwaka kule juu. Na katika viwanja hivyo, baada ya kumilikishwa, mama huyu alipojaribu kutaka kwenda kuviendeleza akakutana na changamoto ya mwenyeji wa asili ambaye kwa wakati huo alikuwepo mzee mwenyewe marehemu Mzee Sultan Masud. Na changamoto ile ilienda mpaka ikafika hatua wakafanya settlement ya malipo, na ilikuwa ni kama mediation ilifanyika kwenye ofisi ya kiongozi wa polisi pale Tunduma. Kwa hiyo mama yule aliweza kumlipa yule marehemu kiwango cha shilingi 200,000 kama sijakosea vizuri. Na baada ya pale kilichokuja kutokea ni kwamba mzee yule ni kama hakuridhika, kwa hiyo mama yule alishindwa kuendeleza viwanja vile.
Pale alipotaka kuviendeleza alikutana na changamoto ya kuzuiwa kuviendeleza. Kwa hiyo Mama Hatra alifungua kesi. Kesi hiyo ni ya mwaka 2012. Na baada ya kufungua kesi hiyo, madai yake ya msingi ni kwamba yeye amemilikishwa viwanja na serikali, lakini kuna mtu anamzuia akijitambulisha ya kwamba yeye ni mwenyeji wa asili, lakini alikuwa ana hoja zake za msingi ya kwamba alishamlipa yule mwenyeji wa asili ambaye ni marehemu Mzee Sultan Masud. Na sisi kama serikali tulikuwa ni sehemu ya mashahidi tuliokwenda kutoa ushahidi kwenye kesi ile. Lakini kilichokuja kubainika baadaye na uongozi wa baraza au baraza lile la ardhi la Mbeya, ilionekana kulikuwa na jambo la msingi lilikiukwa katika taratibu za utoaji wa ardhi wakati wa upimaji kwa wakati ule. Ilionekana ya kwamba yule mwenyeji wa asili hakulipwa fidia stahiki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo walivyoiangalia karatasi ile ya malipo wakaona ni kweli yule mzee alipewa kiasi kidogo, lakini kiasi kile kilikuwa akiakisi kiasi halisi ambacho alitakiwa alipo mwenyeji wa asili, na taratibu zile za valuation au za uthamini hazikufuatwa kwa mujibu wa sheria, ilikuwa ni kama mediation. Kwa hiyo hukumu ilikuja kutoka mwaka 2016 ya kesi ile ikisite au ikizungumzia maeneo mawili, kwamba la kwanza taratibu za utoaji wa ardhi hazikufuatwa kwa mujibu wa sheria, lakini sasa nini kifanyike baada ya hapo? Kuna mawili. La kwanza, yule mwenyeji wa asili alipwe kwa mujibu wa sheria, afanyiwe uthamini, alipwe. La ikishindikana, arudishiwe eneo lake yule mwenyeji wa asili ambaye kwa wakati huo sasa alikuja kuwa mwanaye ambaye anaitwa Rashid Sultan kama msimamizi wa mirathi wa marehemu Sultan Masud. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tulikuwa tuna jukumu hilo la kutekeleza hiyo hukumu ya mahakama kama ambavyo imeelekezwa. Ilikuwa la kwanza tulikwenda kufanya uthamini, kupata gharama ya awali ambayo tungeweza kumlipa mhusika, tukaileta kwenye vikao vyetu vya kisheria. Lakini hapo hapo pia vile vile tulikuwa tunajua kama ikishindikana hiyo tumpatie viwanja vingine mama yetu Mama Hatra. Kwa hivyo tulivyo represent kwenye vikao vyetu vya kisheria, ikaonekana kwa wakati ule bajeti ilikuwa haijakaa sawa, halmashauri haikuwa na bajeti ya kutosha ya kuweza kumlipa fidia yule mwenyeji wa asili. Kwa hiyo tulifikia muafaka ya kwamba ili kumaliza mgogoro ule ni kumpatia viwanja mbadala Mama Hatra. Kwa hiyo tulimpatia viwanja namba 233 na 34 Kitalu J Chapwa kama sehemu ya mediation, lakini kwa bahati mbaya sana mama yetu hakuridhika na kile ambacho tumeamua. Kwa hiyo tangu kipindi hicho sisi tulikuwa tumesimamia katika hilo, kwa maana hiyo ndio ilikuwa nukta ya mwisho ya kile tulichoweza kukifanya sisi kama halmashauri, kama sehemu ya serikali.